Wewe ni Mungu wa kuishi Bwana. Baba, nasema ni asante Jehova, wastahili sifa mtakatifu. Baba, kuna Mungu mwingine ila ni wewe Yesu naweza. Baba, nasema ni asante Masia. Baba, tukumbuke kama watumishi wako. Baba, kumbuka watumishi wako Jehova. Naomba katika jina la Yesu Kristo, ninanena neema Bwana, naachilia upako mpya Bwana, naachilia mwelekeo tena, urejesho ndani ya watumishi wako Baba, ninawaombea katika jina la Yesu. Baba, gusa watumishi wako yale ambao wanaozidi kupitia katika changamoto ya nyumbani. Baba, ninawafunika na damu yako Jehova, ninawafunika na ulinzi wako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa nguvu zako Jehova, naomba kwa neema zako Baba, ukawaguse katika jina la Yesu. Baba, kawaguse Jehova, gusa watumishi wako Bwana. Baba, kawapee urejesho tena Baba, kainue maisha yao Jehova, ukawainue Jehova. Baba, ukawasimamishe Baba Jehova, ukasimamishe watumishi wako Baba, ukawaguze katika jina la Yesu. Baba, ninanena neema juu ya maisha yao, ninanena baraka katika jina la Yesu, ninanena ushindi Masia, ninanena mafanikio katika jina la Yesu, katika jina lako Bwana. Naomba Bwana ukaguze watumishi wako Baba, naomba ukawaguze Baba, naomba ukawaguze, gusa kuhani wako Jehova, watumishi katika jina la Yesu. Baba, kawajase nguvu Baba, kawajase upako Baba, wajase upako Baba, wajase upako katika jina la Yesu. Jehova Mungu wa Israeli, najua wamepitia Bwana, ninajua walianguka, wale watumishi walianguka, wale watumishi waliopotea Baba, na warejesha kwako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba jioni ya leo Baba, ninawafunika na damu yako Baba, ninawafunika na damu yako. Naomba Bwana ukawaguze yale ambao wanalopitia Baba, ninaomba ukawaguze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajua Mungu wanapitia, naomba ukawaguze, naomba ukawaguze katika jina la Yesu. Naomba ukazungumze nao Baba, ukawajase Roho Mtakatifu Baba, ukawajase nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, washikilia Baba, simamisha madhabahu zao Jehova, wasimamishe, simamisha madhabahu ya watumishi wako ya kwamba Bwana walipotea. Ninajua Yesu unateta, Mungu wetu umeteta kwa ajili ya watumishi wako ya kwamba wanalopitia Baba, ninaomba ukawasamehe katika jina la Yesu, ya kwamba aliyeteresa bila kujua mazoea, ninaomba ukawarejeshe katika jina la Yesu. Jehova, naomba ukawarejeshe Baba, ukawatie nguvu Jehova, ukawatie nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Najua Bwana unaweza, na ni kama wewe Bwana. Naomba katika jina la Yesu, ninaachilia uponyaji, naachilia uponyaji katika jina la Yesu. Mahali popote wanaoumia, mahali popote wanaumwa, naombea wagonjwa jioni ya leo, naachilia upako ya magonjwa, naachilia uponyaji katika jina la Yesu. Naombea wagonjwa, acha wapokee kupona katika jina la Yesu. Naombea wagonjwa wote mahali popote walipo Bwana, naomba katika jina la Yesu, achilia uponyaji ndani yao, achilia uponyaji Bwana, waliofungwa na mizigo, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa kazini Baba, naachilia breakthrough katika jina la Yesu, naachilia breakthrough juu ya maisha yako, naachilia breakthrough juu ya maisha yako, naachilia breakthrough, naachilia neema, naachilia kibali katika jina la Yesu, naachilia kibali. Jipuka tena, jipuka tena mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Simama utembee sasa, tembea, Mungu yupo nawe katika jina la Yesu. Najua Umeteseka muda wa kutosha, lakini Mungu amerejesha nyota yako katika jina la Yesu. Mungu amerejesha kazi yako, Mungu amerejesha huduma yako katika jina la Yesu. Hakuna Mungu mwingine chini ya jua ila Kristo ni wewe. Na achilia upako ndani yao, na achilia neema ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninarejesha kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali ndani yako, pokea kibali ndani yako, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema Baba, naachilia neema ndani yake katika jina la Yesu. Naachilia uponyaji, naachilia urejesho katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Hakuna Mungu mwingine chini ya jua. Baba, ninaachilia upako katika jina la Yesu, naachilia upako ndani yako. Pokea uponyaji wewe, pokea urejesho, pokea neema katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Baba, nasema ni asante Jehova. Baba, nasongeza wagonjwa chini ya miguu yako Jehova, nasongeza wagonjwa Jehova. Baba, naomba ukawaguze Masiha. Ninajua yule dada ambako na uchungu muda mwingi amekuwa akiishi Bwana katika hali ya mateso Bwana, naomba Baba ukarejeshe imani ndani yake, naomba ukaachilie uponyaji ndani yake katika jina la Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Naachilia uponyaji juu ya ule kijana Bwana, naachilia uponyaji juu ya ule mzee Baba, katika jina la Yesu. Baba, fanya marekebisho Baba, rejesha Baba, rejesha maisha, rejesha maisha. Najua ameongelewa, najua ametukanwa, najua amesengenywa. Wengi wameongea juu ya maisha yako, wengi wamekusengenya, ninajua wamekusengenya. Naomba katika jina la Yesu na kusimamisha upya, yote yamekwisha msalabani. Najua walisa kuongelea mengi, wamekusengenya, wamekuwa kwenye kikao wana discuss maisha yako, haiti ya kwamba hautafanikiwa, hautaishi kwa hiyo ndoa ambayo umepokea, hautakaa. Ninasema matangazo ya kwamba acha Mungu akusimamishe katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Utasimama chini ya hilo ndoa katika jina la Yesu. Utasimama kwa uwezo wa Mungu, utakaa, utakula, utakunywa katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu anaweza, ya kwamba Mungu hawastahili sifa, Mungu anastahili katika jina la Yesu. Hata kama umepitia hali ngumu, hata kama umepitia hali ya uchungu, lakini ninaachilia roho ndani yako ili kusimamisha upya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hautateseka tena, hautalia tena, hautaangamia tena katika jina la Yesu. Naachilia neema, naachilia kibali katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema juu yake, ninaachilia kibali juu ya maisha yake, naachilia uponyaji. Moyo wake ameteseka muda wa kutosha, lakini Mungu naachilia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninatangaza nyota ya mafanikio juu ya maisha yako, ninatangaza nyota ya mafanikio, nyota ya neema, nyota ya kazi, nyota ya kazi katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu atakuwezesha, Mungu atakusimamisha, hautalia tena, hautateseka tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Najua Mungu unaweza, najua Mungu unaweza. Wewe ni mwenye uzima, wewe ni mwenye mamlaka, Mungu ambao unaishi, Mungu ambao unalotawala. Naachilia upako. Najua uko ndani ya kazi, unapambana, unalochapa kazi. Naomba neema ya Mungu ikutoshe katika jina la Yesu. Naomba neema ya Bwana ikutoshe. Naachilia upako ndani ya mtumishi Jehova Mungu wetu. Naachilia mtumishi huyu chini ya mkono yako Bwana. Nasongeza mayaka chini ya mikono yako Jehova. Naomba Jehova ukamuguze katika jina la Yesu. Naomba Jehova ukamuguze katika jina la Yesu. Mjaze Roho Mtakatifu, muonekanie anapotoka na kuingia. Baba, kamfunike na damu yako Jehova, mfunike na damu yako, ya kwamba Mungu kuna uponyaji, ya kwamba Mungu wewe ni mwenye uwezo. Muinue kwenye kibali uliompa Bwana.
Simamishe kwenye mapito, amekuwa akijenga Bwana. Ninajua Mungu anaweza katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba na wewe mtumishi wa Mungu, ya kwamba umekuwa ukisimamisha madhabahu inaanguka, ya kwamba umekuwa na wewe unasimamisha madhabahu kila mali unaenda unasimamisha madhabahu, unajenga madhabahu unatoka. Nataka kuomba nawe katika jina la Yesu. Ninataka kuomba nawe mtumishi wa Mungu, ya kwamba madhabahu Mungu aliyokupa, uko na vita vingi sana, unapitia hali ngumu, unapigwa vita vikali, lakini Mungu amenituma nikurejeshe hiyo madhabahu itasimama katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu Mungu atarejesha katika jina la Yesu. Na wewe mtumishi usongee karibu, inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, inua mikono katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu atarejesha maisha yenu, ya kwamba Mungu atarejesha maisha ambayo mnaloishi, ya kwamba Mungu atarejesha madhabahu. Unapitia hali ngumu ya hiyo madhabahu, unapigwa vita vikali na ndoa, unapigwa vita vikali na mke. Ninataka kurejeshea ujasiri ya kwamba Mungu anakupenda katika jina la Yesu. Inua mikono yako unaponitazama na uweke imani ya kutosha ya kwamba Mungu anarejesha huduma yako, ya kwamba Mungu anarejesha kazi aliyokupa ndani yako. Mungu aliyekupa kibali, wewe utachipuka, wewe utasimama, utahubiri Injili kila sehemu zote za ulimwengu, utatembea kila mahali ukitangaza Injili ya Bwana katika jina la Yesu. Wewe mtumishi ambao usikii vizuri, naomba ukashikilia mahali popote ambao usikii vizuri, nataka kuachilia katika jina la Yesu. Baba, nasema ni asante ya kwamba wewe ni Mungu, unaweza na unastahili. Na achilia mtumishi chini ya mikono yako. Huyu mtumishi amepigwa vita ya kutosha, nami ninamsongeza chini ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Na achilia upako ndani yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na achilia upako ndani yake Jehova, shikilia maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Angalia huyu mtumishi aliyefukuzwa kanisani, nami narejesha tena maisha yake karejee, madhabahu ikasimame katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Narejesha maisha yake katika jina la Yesu. Amepambana na vita vikali, na achilia neema katika jina la Yesu ya kwamba Mungu utamshika mikono. Naomba Bwana ukamrejeshe chini ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyo mtumishi amepitia hali ngumu ya kwamba anazidi kupanda madhabahu, ninavunja madhabahu inalomkamata katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu kafungue breakthrough katika maisha yake. Achilia neema, achilia kibali katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Achilia nyota ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninaachilia kibali cha neema na mafanikio, naachilia kibali cha ndoa katika jina la Yesu. Baba, ninasongeza huyu mtumishi wako ya kwamba hali ya maisha yake, hali ya mwili wake asikii vizuri, mwili inauma. Baba, ako na ugonjwa ambao ameteseka kila muda, kila mara amekuwa aking'ang'ana kutumia matembe, lakini Mungu wa Israeli, ninatangaza uponyaji ndani ya mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuanzia dakika hii hacha pate kupona katika jina la Yesu, hacha pate kupona katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Najua Mungu unaweza, wewe ni Daktari, achilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninawafunika na ulinzi wako, nafunika na neema yako, ninafungua kazi. Wewe uliyekuwa unatafuta kazi, kuanzia dakika hii naachilia breakthrough ya kikazi katika jina la Yesu. Nafungua milango, pokea kwa jina la Yesu, pokea kazi mpya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe mtumishi wa Mungu, acha Mungu afungue mlango yako katika kazi. Umepanga ya kwamba unaenda kufungua madhabahu, naomba Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu. Naomba Mungu akaguze njia zako, Mungu akufungulie mlango wako katika jina la Yesu. Mungu akupe ujasiri, usilemewe, usipungukiwe katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye amani, aliyekuita ako na makusudi na wewe katika jina la Yesu. Mungu ako na makusudi na wewe. Mungu anastahili sifa katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Yeye ni mwenye uwezo, mwenye mamlaka katika jina la Yesu. Ninajua ya kwamba umepokea, na acha Mungu akusaidie, acha Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Unapoona changamoto, ulikuwa unapitia changamoto, Mungu yupo nao. Simama imara, fanya kazi ya Mungu, simama, tetea neno la Mungu, tetea kazi ya Mungu, na hakika Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe hautateseka tena, ni kwa sababu wewe mtumishi hautalemewa tena, hautalia tena katika jina la Yesu. Ndoa yako imekuwa changamoto, kila mara unakuwa ukipitia, mama anakupiga vita sana, unapigwa vita vikali. Ninaona mtumishi wa Mungu kuna vita, lakini acha Mungu akupiganie katika jina la Yesu. Acha Mungu wa mbinguni apiganie maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ya kwamba Mungu yeye ni mtetezi, yeye ni mwenye uwezo. Simama na kazi ya Mungu na hakika utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Simama na kazi ya Mungu na hakika Mungu atasimama na wewe katika jina la Yesu Kristo. Hautalia tena kwa sababu Mungu yupo na Mungu anaweza na Mungu anastahili. Angalia namba hapo chini katika jina la Yesu, na Mungu hatabaki kuitwa Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Simama na kazi ya Mungu na Mungu atakuonekania. Asante ni kwa sababu Mungu anaweza na Mungu anastahili sifa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Barikiwa sana na Mungu wa mbinguni acha akupiganie katika jina la Yesu. Hautateseka mtumishi wa Mungu, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Najua haya yote unayoona haya yanapita tu, lakini Mungu hakuna makusudi na wewe katika jina la Yesu. Usilie tena, usilie tena. Mungu anakupenda katika jina la Yesu. Unaweza kusimama na kazi ya Mungu, na hakika Mungu ataweza kuinua maisha yako ibadilike. Wewe mgonjwa, wewe ambao unasimama na madhabahu, na hakika Mungu hatabaki kutetea maisha yako na madhabahu yako itetewe katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Unastahili, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa. Baba, unastahili, unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba, unastahili, unastahili